Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fih. Biidhnillah, ikiwa tunaendelea na durus katika kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhari al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah. Leo tuko ukurasa wa 49 katika faslu mpya baada ya kuwa tumemaliza isnadu al-khabari. Sasa tupo katika faslun inayoelezea fil isnadi al-aqli, tukiwa katika beti ya 50 na 51 na 52. Kabla sija zisoma beti hizo ambazo itakuwa somo letu la leo, tutazisoma beti tu, alafu tutakuja kwenye sharhi somo linalofuatia. Nitoe utangulizi kama ilivyo ada yetu ya kuelezea kwanza ufahamu minyambuliko ya tofauti ya somo tunaloliingilia hivi sasa. Inahitaji akili itulie na ufuatiliaji wa haya nitakayoyasema ili somo kwako lisiwi gumu. Kama ilivyo kawaida, tunatanguliza maelezo yatakayokusaidia kulifahamu somo. Somo tunalosoma sisi leo ni katika kuelezea al-isnadu al-aqli. Ufahamu tumesoma isnadu al-khabari, sasa tuko katika faslun fil isnadi al-aqli. Somo hili kidogo linahitaji akili utulie vizuri, alafu tukueleweshe, ndio tuingie kwenye somo. Ni vizuri kuyashika haya maneno ambayo tunayoyafafanua kabla ya kuingia katika somo, ili kuelewa somo kwako iwe ni rahisi na wepesi biidhnillah. Somo letu katika mlango hapo linasema faslun fil isnadi al-aqli. Kule kama mnakumbuka tulikuwa katika faslun fil isnadi al-khabari. Sasa tuko katika isnadu al-aqli. Hii isnadi al-aqli ni vipi? Kwanza uelewe huwa naw'un au suratun min suwari al-majazi, ni aina au sura au picha. Tunaposema isnadi al-aqli ni aina au sura miongoni mwa sura za majazi. Wa adatan yadhkuru al-ulamau al-isnad al-aqliya fi babi ilmi al-bayan, yani kikawaida wanazuoni wa ilmu al-balagha huielezea hii isnad al-aqli katika mlango wa ilmu al-bayani, kama tutavyokuja kukuta huko mbele. Wanazuoni wao yatakallamuna fi ilmi al-bayan, wanauelezea huu mlango isnad isnadul aqli katika ilmu fi ilmi albayani, kwa sababu yaqulun, wao wanasema wanazuoni katika ilmu albayani kule kuna kitu kinaitwa tashbihu, kuna kitu kinaitwa majazun, kuna kitu kinaitwa alkinaya. Na mimi nimekueleza isnadul aqliyun naw'un au suratun min suwari almajazi, ni sehemu miongoni mwa sehemu au aina ya majazi. Sasa kule katika ilmu albayani kuna kitu hicho, kuna tashbihu kama tutavyokuja kukuta na migawanyiko ya tashbihi, kuna majazi tutakuja kuona na migawanyiko ya majazi, walkinaya na kinaya na migawanyiko yake, yani mafumbo. Kwa hiyo wanasema wao hii isnadi al-aqli ni sehemu miongoni mwa sehemu ya ilmu al-bayani, kwa sababu almajazun, tunapoelezea majazi kama majazi, naomba uwe makini kufuatilia maelezo haya ili somo hili lisikusumbue. Majazi kama majazi, imma lughawiyun wa imma aqliyun, kwa maana kuna majazi lughawiyun na kuna majazi aqliyun. Zingatia hayo maneno. Kwa hiyo wanazuoni wetu yadhkuruna isnada aqliyun, wanaelezea kuhusiana na hii isnadi al-aqli ambayo ndio mlango tuko nao, hunaka fi ilmi al-majazi, ambao uko katika ilmu al-majazi ambao ni katika ilmu al-bayani. Wa hadha mawdhi'uhu, na haya ndio maweko yake ya kimasomo, li'annahu min al-majazi, kwa sababu na yenyewe ni katika majazi. Sasa hii hasa ili somo nimekwambia linahusika sana na ilmu al-bayan. Walakinna muallifa rahimahullah, lakini mtunzi Sheikh Ahmad Damanhuri hapa katuwekea huu mlango huna itibaa litalkhiswi, kwa kufata mtindo wa kitabu cha Talkhiswi. Kama mnakumbuka masomo ya mwanzo, hii kitabu Hilyatul Lubbil Masuni ameichomoa wapi? Kaifanyia uchambuzi wake katika kuitoa kwenye kitabu kile. Liannahu qala, kwa kuwa yeye amesema, ukisoma kwenye beti mwanzo kule, salaktu ma abda min tartibi. Kwa hiyo amefata yeye yale yaliyomdhihirikia katika mpangilio wa kitabu cha At-Talkhis. Kwa hiyo Sheikh dhakara baba isnad aqli huna, yeye ametaja shekhe mlango wa isnadi aqli hapa. Swali, kwa nini kauweka hapa? Ma munasabatun dhikr huna, ni ipi sababu ya shekhe kutaja mlango huu kuelezea hapa? Na kama tumesema hii ni katika aina za majazi kule katika ilmu albayani, kama tutavyokuja kukuta katika safari yetu ya kuendelea na kitabu chetu hichi. Ma alaqatu isnadi alaqli huna bihadha mawdhi'u, ni ipi isnadi, ni ipi alaka ya kuweka isnadi aqli katika mlango huu hapa katika ilmu almaani? Alaqatuhu Mafungamano yake, alaka yake, mahusiano yake, annahu ni kwamba shekhe lamma takallama anil isnadi alkhabari, pindi alipozungumza somo la nyuma hapo isnadi alkhabari. Isnadi alkhabari kama tulivyosema, wa huwa dhammu kalimatin ila kalimatin ukhra, ni kukusanya neno, kulikusanya neno kwa neno lingine, ndio tulivyosoma kule katika somo letu. Sasa bila shaka arada an yaqula, bila shaka shekhe alitaka aseme inna hadha alisnada, hakika huu mwegemezeano, kwa maana kwamba hii isnadi tulisema isnadi ni dhammu kalima ila kalimatin ukhra. Alikuwa kana kwamba anataka kutufundisha kitu hapa, apige jiwe moja ndege wawili, apige ndege wawili kwa jiwe moja. Alikuwa anataka kutufahamisha hapa, imma an yakuna haqiqiyan, hii isnadi kuegemeza neno kwa neno lingine inaweza kuwa ni kwa hakika, wa imma an yakuna majaziyan, ima inaweza kuwa ni kwa njia ya majazi. Ndiyo maana akaleta mlango hapa kwa upachika hapa, baada ya kumaliza nini, tumemaliza nini, isnadul khabari, kwa sababu katika huku kuegemeza neno kwa neno lingine, ima kunaweza kuwa kwa hakika au kunaweza kuwa kwa majazi. Kwa hiyo shekhe anasema takallama anil isnadi alhaqiqi, shekhe ameshazungumza kuhusiana na maegemezi ya kihakika, isnadi kama tulivyosema, kuchukua neno na neno lingine kuliweka pamoja, na maelezo yake yameshatangulia. Vipi? Ukirudi, madha qulna, tulisema nini? Tulisema kwamba huko nyuma, mfano yani isnadul haqiqi, dhahaba zaidun mathalan, safara amrun, najaha zaidun, alkitabu jadidun. Hizi zote ni isnadi haqiqi. Asnadna shay'an ila shay'in, tumeegemeza kitu kwenye kitu kingine, yani asnadna kalimatan ila kalimatin ukhra, tumeegemeza neno kwenye neno lingine, lakini kama tulivyoeleza kule, ala wajhin yufidu lithbati au ala wajhi yufidu nafi, kwa sura ya kufidisha, kuthibitisha ama kukanusha. Na tumeeleza na tumekuja hapa katika masomo hapa, kabla kumaliza, kabla kuingia kwenye somo hili tumeelezea masuala ya taukidi na mambo chungu mzima. Kwa Sheikh alikuwa anazungumzia isnadul khabari, tulikuwa tukielezea ni upande wa hakika. Waarafna, lakini sio hivyo tu, na tukatambua adrubuhu, yani zile aina zake za habari, ibtadiiyan kazi yake ni nini, talabiyan kazi yake ni nini, inkariyan kazi yake ni nini, tulieleza katika zile isnadul khabari. Masomo yote inshallah bila shaka tumeyabainisha kwa kadiri Mungu alivyotaka. Kwa hiyo ikiwa tumeelewa hivyo, kwa hiyo shekhe kuweka mlango huu isnadul faslun fil isnadi al-aqli ni kutaka kutukumbusha sasa kule tumetoka katika isnadul khabari, katika kunasibisha kukiegemeza kitu kwenye kitu kingine, isnadan haqiqiyan, uegemezaji wa kihakika. Thumma huna, kisha hapa katika huu mlango wetu, baada ya kumaliza kule katika isnadul khabari, Sheikh alichokifanya nini? Sheikh Ahmad Damanhuri arada an yaqula, yani kana kwamba alikuwa anataka kutuambia sisi tunaosoma, inna isnada alfi'li ila fa'ilihi, hakika kuegemeza kitendo kwa mtendaji au kile kinachokaa nafasi ya kitendo, au ma yaqumuhu maqamahu au fi maanahu, imma an yakuna ala sabili haqiqa wa imma an yakuna ala sabili almajaz. Zingatia vizuri ufafanuzi wangu huu ninaokutangulizia ili uelewe somo tunalolisoma. Kama hukuelewa utapabaika sana katika mlango huu. Sheikh alikuwa anataka kutuambia arada an yaqula inna isnada alfi'li ila fa'ilihi, katika hakika katika kugemeza kitendo kwa mtendaji, imma an yakuna, ima inaweza ikawa ala sabili haqiqa, inaweza kuwa katika njia ya uhalisia ya uhakika ya kweli, wa imma an yakuna ala sabili majazi, ima inaweza kuwa katika njia ya majazi, yani njia ya kuazima isiyokuwa ya hakika. Fa in kana ala sabili almajaz, je, ikiwa ni katika njia ya kuazima ya majazi, fahuwa madha, ndio inakuwaje sasa? Tunakwambia fahuwa majazu na akili, hiyo ndio majazi la akili. Sasa ikiwa ni kuegemeza kitendo katika njia ya kuazima, ndio hiyo tunasema ni majazi akili. Na yote tutaeleza kabla tujaingia katika somo vizuri sana upate kufahamu. Sasa labda swali, ma alfarqu baina almajazi alaqli, ili usipate tabu huko tutapokwenda katika ilmu albayan. Ni ipi tofauti? Ufahamu mapema kabisa, yazingatia haya, ukibidi kuyaandika yaandike vizuri, usipate tabu tunapokwenda. Ni ipi tofauti baina almajazi aqli wa baina alistiara? Mathalan, kimfano, kwa sababu ili somo litakuja sayatina insha Allahu taala fi babi ilmi albayan, katika mlango wa ilmu albayani itatujia masala haya. Mal farqu bainahuma, ni ipi farqu tofauti baina almajazi alaqili na nini wa baina alistiara? Mlango utatujia katika ilmu albayan. Tutakwambia hivi uyazingatie ili usichanganyikiwe. Shekhe kaingiza kitu hapa isnadul aqili kwa sababu apate kukuelewesha vizuri baada ya kutoka katika isnadul khabari. Zingatia hayo. Naqulu, tunasema hivi, listiara majazun lughawiyun, istiara ina majazi ya kilugha. Amma almajazu aqili, au majazi ya kiakili. Amma almajazu alaqili, ama majazu alaqili ni yapi? Fahuwa majazu alaqili, yani kuna majazu lughawi na kuna majazu alaqili. Hapa kuna tofauti. Katika istiara kuna majazu lughawi, tutakueleza majazu lughawi ni ipi na majazu alaqili ni ipi, uelewe kabisa mapema, usipate tabu kwenye masomo yanayokuja mbele. Ma alfarqu bainahuma, ni ipi tofauti yani baina ya istiara, yani kwa maana majazu lughawi, kwa sababu katika istiara kuna kitu kinaitwa majazu lughawi. Sasa tunataka tujue tofauti majazu lughawi na majazu aqili. Nyanyuka pamoja na mimi katika uchambuzi huu kabla tujaingia katika mlango wa faslun fil isnadi alaqili, uelewe somo vizuri ili usipate tabu katika kuelewa. Mathalan, indama naqulu, yani pale tunaposema naqulu lak, mathalan tunakwambia wewe au mimi nakwambia, aqulu lak, nakwambia wewe ndugu yangu, nakupa mfano uelewe. Raaitu asadan yahmilu saifa, nimemuona simba anabeba upanga, yani kabeba upanga.
Usipate tabu. Ma maana raaitu fi lugha, nini maana neno raaitu katika lugha ya Kiarabu? Yani fil mu'jami, katika vitabu vya lugha watakwambia, ukienda katika vitabu kamusi za lugha ya Kiarabu watakwambia raaitu yani absartu, atakwambia kwa maana nimeona. Kwa hiyo neno hili raaitu, faraaitu hadha, neno hili kuona, hakika lenyewe hili ni hakika, halina majazi, sio la kuazima, ina maana ni hakika kuona. Raaitu bimaana absartu, yani faraaitu hadha haqiqa, nimeona kwa uhalisia. Hadha lafdhun, tamko hili raaitu, raaitu istumila fi haqiqatihi, hapa linakuwa limetumika katika uhalisia wake. Hama hapo nimeshamaliza kufanulia neno, niko na chambua sentence hiyo, raaitu asada yahmilu saifa. Sasa nimeshakwambia raaitu, ukirudi katika vitabu vya lugha, kamusi za lugha ya Kiarabu, watakueleza raaitu ni maana absartu, bi maana ya hakika, hakika kabisa. Kwa hiyo neno hapa limetumika katika uhalisia wake, si katika majazi, halikuazimwa. Hadha lafdhu stumila fi haqiqatihi. Haya, neno la pili lilikuja hapo baada ya raaitu, nimesema asadan. Ma maana al-asad fi alhaqiqa, nini maana ya asad katika uhalisia wake? Huwa alhayawanu ma'ruf muftaris, ni mnyama ajulikanayo maarufu mshambuliaji. Sasa swali linaanzia hapa, ma maana al-asad huna, ni nini maana ya neno hili simba hapa limeweka raaitu asada katika hii jumla, hii sentence, raaitu asada, nimemuona simba. Ma maana al-asad huna? Huna hapa katika jumla hii maanahu rajulun shujaa, itakuwa ina maana ni mtu shujaa. Kwa nini? Kuna karina mania, kuna karina yenye kuzuia kuto kwenda katika maana ile ya hakika ya porini, mnyama mshambuliaji. Madalilu dhalik, ni ipi dalili ya kutuambia kwamba imemtoa katika maana ya mnyama kuja ni katika maana ya kuazima? Dalilu yahmilu saifa, dalili ni ile kwamba amebeba upanga. Lianna asada alhaqiqiyan la yahmilu saifa, kwa sababu simba wa hakika habebi upanga. Idhan kalimatun asad huna, kwa ajili hiyo neno simba hapa katika sentensi hii majaz, ni majazi. Yani huyu mtu kaazimwa, yani kachukuliwa simba kule, ile sifa ya usimba kapewa huyu bwana ambao kwa ushujaa wake. Sasa utaulizwa aina majazi fi hadhihi jumla, majazi iko wapi katika hii jumla? Tutakwambia fi kalimati asadi, katika neno asadi. Sasa hii sentence hapa ndio kuna kitu kinapatikana, hadha majazu lughawiyun. Ukisikia majazu lughawi ndio hii nimekupa tumwambia, raaitu shamsa yamshi fi tariq, nimeliona jua linatembea kwenye njiani. Tayari jua kutembea njiani haiwezekani. Na mfano hayo, jaa albahru, raaitu albahra, raaitu albahra, nimeiona bahari inatoa inagawa hela, vitu kama hivyo. Sasa mwenyewe utapima na vitu vingine vingi. Nimekupa tu mfano majazi lughawi inapatikana vipi. Ni katika kuazima neno kumfananishia mtu, hiyo ndio inaitwa majazi lughawi. Sasa wewe utapimia na mengine mengi.
Tumekupa tu mfano ili upate kuelewa somo tunalolikusudia. Sasa ukisikia majazi lughawi, hii ndio majazi lughawi. Ndio maana tukakwambia listiara majazun lughawiyun, ina istiara. Katika istiara, kwa sababu istiara ziko nyingi, katika istiara kuna kitu majazi lughawi. Sasa ukisikia majazi lughawi inapatikana katika istiara, katika somo hilo la istiara. Tutafika huko yote tutaeleza hapa na kuashiria ili usipate tabu katika mlango tunaingia kidogo mgumu. Sasa labda tuseme majazul aqili ndio ipi? Tumeshaona majazi lughawi ni kuwachukua neno yani kumvisha mtu sifa, labda kumvisha mtu sifa ya bahari kwa kumfananisha na kitu fulani, au sifa ya usimba, lakini unaweka karina yenye kuzuia kwamba mtu asipeleke akili kufikiri ni ile bahari ya hakika au simba wa hakika. Lazima kuwe kuna karina ambayo ni mania yenye kuzuia mtu kupeleka katika maana ya hakika. Kwa maana akiona tu ile ina kweli hapa sio simba yule tunamkusudia sisi, kuna sifa huyu tu amefananishwa nayo. Hii inaitwa majazu lughawi katika mambo ya istiara ya kuazima. Kabla sijaingia katika majazu la aqili, limadha lughawi, kwa nini imekuwa ni majazi ya kilugha? Tumesema majazi lughawi katika istiara kule. Mtu anaweza kuuliza swali, mwambie liannahu ujida fi lafdhi muayyan, kwa sababu imekutwa yani katika tamko maalumu katika lugha, wa huwa asad, mfano kama hapo ambao ni simba. Wa hadha yakhtalifu anil mawdhu'i alladhi ma'ana. Kwa hiyo hii majazi lughawi inatofautiana kabisa masomo na maudhui ambayo tuko nayo sisi hapa, wa huwa almajazu alaqili, nayo ni haya majazi tunazungumzia, majazu alaqili inatofautiana. Sasa hebu angalia, uzingatie hapa majazi lughawi inapatikana vipi? Ni katika neno moja katika sentence linalokuwa ndio tumeliazima kumvisha yule mtu, lakini kunakuwa kuna karina ya kuzuia tusiwe yani mtu asije akajua kabisa kama ni simba wa mjini. Kunakuwa kuna karina mania bas, ambayo kama hivyo yahmilu saifa, raaitu asada yahmilu saifa, nimemuona simba anabeba upanga. Sasa yahmilu saifa, hii ni karina mania, ni karina dalili ni kuzuia kuto kutakikana kukusudiwa simba halisia anakusudiwa pale kwamba ni mtu shujaa tu. Sasa hadha yakhtalifu anil mawdhui alladhi maana, hii inatofautiana na maudhui ambayo tuko nayo, wa huwa almajazu alaqili, nayo ni majazi alaqili. Sasa tunataka tusafiri kidogo tuisome majazi alaqili. Majazi alaqili sasa ndio tuko hapa tunasema sisi faslun fil isnadi fi isnadi alaqili. Hem, sikiliza vizuri tofauti ya majazi lughawi na majazi alaqili. Mathalan, kwa mfano, idha qulna, tunaposema shafa at-tabibu almaridha, hapa ndo tunapata kinaitwa majazun alaqili. Hapa kuna isnadi. Isnadi kama kule tulipata isnadul khabari, tumefanya nini? Rudi kwenye somo hapa usipate tabu. Na hapa ili patikane majazul aqili kunakuwa kuna isnadi, lakini ndio shekha akatuambia ima inaweza kuwa isnadi ikawa ni haqiqi ama ikawa isnadi almajazi, isiwe katika uhalisia. Ukifuatilia maelezo yangu ili uyashike kabisa somo ulielewe vizuri, kwa kuwa tutachokisoma hapa ni kaida tu ya hizo beti tatu na hazitokupa tabu ukiwa tayari somo umelielewa maelezo nayokupa. Idha qulna, pindi tutaposema shafa at-tabibu al-maridha, daktari kamponya mgonjwa. Ma maana fi'li shafa fi lughati, hivi ni nini maana ya kitendo hichi shafa katika lugha? Yani fil mu'jam, rudi katika vitendo, katika vitabu vya mu'jam vya lugha ya Kiarabu, kamusi.
Ukirudi kule utapata kufahamu kwamba hapa shafa huna fi hadhihi aljumla, hii jumla hapa tumeweka kitendo shafa sawa sawa katika sentence hii, bi maana alhaqiqi, ni kwa maana ya hakika sawa sawa. Maana tabibu, nini maana daktari? Rudi fil mu'jam, katika lugha, kamusi za lugha, rudi waambie tabibu, angalie neno tabibu, watakutafsiria huwa alladhi yualiju almaridha, ni yule ambaye kazi yake kuwatibia wagonjwa. Pia fatabibu aidha huna alhaqiqiya, pia hapa neno tabibu pia ni neno la hakika. Sasa tutakuuliza fa aina almajazi, majazi sasa iko wapi bwana? Tutakwambia ipi hapa sasa majazi inapatikana katika maneno mawili. Tutakwambia majazi lazima patikane isnadi ya maneno mawili. Tutakupa maelezo. Maelezo tunayokupa kwanza ufahamu, lianna tabiba, kwa vile daktari yeye kama yeye la yashfi, hana anaompoza anaomponyesha. Ashifau min Allah, kwanza ujue shifa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Daktari kazi yake yuti dawa, anatoa dawa, anani, alafu yantadhiru shifau min Allah, anasubiri shifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tumesema nini? Shafa at-tabibu al-maridha, daktari kamponya mgonjwa, na sisi tunasema daktari umeniponesha, lakini hakika mponyeshaji ni nani? Ni Allah. Fa aina almajazi fi hadhihi jumla, katika hii jumla sasa shafa at-tabibu al-maridha, majazi iko wapi? Majazi la aqili iko wapi hapa? Almajazu alalaqatu baina at-tabibu wa baina ash-shifa. Unaona hapa, ehe, majazi inapatikana baina maneno mawili, kwa daktari na ile tiba. Neno shifa, ile kitendo shifa, mambo mawili, isnad imepatikana. Sasa ikishapatikana hapa, tunaangalia wa hadha yusamihi alulama albalagha majazun aqliya. Kwa wanazuoni hapa ndio wanaita majazi la aqliya. Majazi la aqliya kwa nini? Usnida alfi'li ila ghairi fa'ilihi alhaqiqi, kimeegemezewa kitendo kwa ambaye si mfanyaji wake wa hakika, yeye anachukua sababu tu. Kimeegemezwa kitendo cha kuponya kwa ambaye si mponyaji halisi. Mponyaji halisi ni Allah, lakini tumesema shafa at-tabibu al-maridha. Sasa hadha yusamihi majazu al-aqli, ni majazi ya kiakili. Kwa nini imeitwa majazi la akili? Kwa sababu lazima usafirishe akili yako. Ndio maana Mungu amesema fala taqiluna fala taqiluna katika Qur'an. Kwa nini anatuambia? Kwa maana ukisoma kitu fikiria kwanza, hivi ni kweli daktari anaweza kumponesha mgonjwa? Ukifikiria ukatumia akili yako utaona daktari hamponyeshi mgonjwa, yeye ni sababu tu. Shifaa na kupozo linatoka kwa Allah. Lau angekuwa daktari anaponesha wagonjwa, asingefiwa, wagonjwa asingemfia daktari kwenye mikono yake. Geuza hiyo sentence, sema hivi shafa Allahu almaridha. Sema hivi Allah akamponyesha mgonjwa. Usiseme shafa at-tabibu almaridha. Yazingatia maneno vizuri uelewe masomo tunayosoma hapa. Shafa at-tabibu almaridha, tumesema hapo shafa at-tabibu almaridha usnida alfi'li ila ghairi fa'ili alhaqiqi, kimeegemezwa kitendo kwa si mfanyaji wake wa hakika, kwa sababu daktari sio mponyaji. Sasa geuza useme hivi shafa Allahu almaridha, Mwenyezi Mungu kamponyesha mgonjwa. Kitendo cha shafa cha kuponyesha kimeegemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuuliza halillahu alladhi yashfi fi'lan, hivi Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuponya kiuhalisia? Tutakwambia naam. Kwa hiyo hii inaitwa hadhihi haqiqatun aqliya. Sasa sio majazi aqli, hii inageuzwa sasa inaitwa hadhihi haqiqatun aqliya, haqiqatun aqliya, sio majazi na aqliya. Vipi haqiqatun aqliya inapatikana? Inapatikana pale ambapo kitendo kitapoegemezwa kwa mfanyaji wake wa hakika. Kwa hiyo kuna majazi na aqliyan na kuna majazin haqiqiyan, haqiqatun aqliyan. Naam, uzingatie hiyo haqiqatun aqliya. Kuna haqiqatun aqliyan na kuna majazi na aqliyan. Shafa tabibu almaridha, daktari kamponyesha maradhi mgonjwa. Daktari hamponyeshi maradhi. Kwa hiyo hapa tumekwambia hapo kuna isnadu fi'li au ma yaqumu maqamahu au ma fi maanahu au fi maana alfi'l, au yao yaliyoko katika maana ya kitendo. Sasa lakini fi istilahi mutakallim, yani fi itiqadi mutakallim, kwa ile imani istilahi ya yule mzungumzaji na imani yake yule mzungumzaji, kama tutavyokuja kubaini kueleza. Kwa hiyo tunaposema shafa at-tabibu almaridha, hii inakuwa ndio majazu al-aqli, ambapo ndio Sheikh anasema hapa kuna kitu al-isnadu al-aqli, kama tutakuwa tumeelewa vizuri. Nikupe mfano wa mwisho tuingie katika somo, ambao mfano hii pia Sheikh aiweka kwenye kitabu. Anasema ambata Allahu zara, Mwenyezi Mungu kaotesha mimea. Kitendo cha kuotesha kimeegemezwa kwa Allah, kuotesha mimea. Kwa hiyo tunasema alfi'lu huna, kitendo hapa asnada ila fa'ilihi haqiqa, amekiegemeza kwa mfanyaji wake wa hakika. Kwa hiyo tunasema fahadhi haqiqatu lughawi. Hii sasa ndio tunasema haqiqatu lughawi au haqiqatun aqli, haqiqatu lughawi au haqiqatun aqli, yote ni misamiati yake. Haqiqatun lughawi au haqiqatun aqli, pale kitendo kitapoegemezwa kwa mfanyaji wake wa hakika inaitwa haqiqatun lughawi au unaweza kuita haqiqatun aqli, kama tuko sawa. Sasa tukigeuza mfano, walau qulna, tukasema ambata rabi'u zar'a, masika imeotesha mimea. Hapa tumegeuza, tumeegemeza kitendo cha kuotesha mimea katika kile kipindi cha masika. Hivi ni kweli? Hal rabi'u huwa alladhi yumbitu zar'a? Tutasema la. Kwa hapa tunasema usnida fi'li ila ghairi fa'ilihi haqiqa, majazu na aqili. Hii ndio majazi aqili. Ukisikia majazu na aqili ni pale ambapo kitendo kimeegemezwa kwa ambaye si mfanyaji wake wa uhalisia. Hii ndio inaitwa majazi na aqili. Kwa kuna haqiqatu lughawi au kuna haqiqatu aqli. Ukisikia haqiqatu lughawi au haqiqatu aqli ni maana ya kwamba umeegemeza kitendo kwa mfanyaji wake wa hakika. Hii inaitwa haqiqatu lughawi au haqiqatu aqli. Kitendo kitapoegemezwa kwa asiyo mfanyaji wake wa hakika inaitwa majazun aqli. Zingatia, kitendo kikiegemezwa kwa ambaye sio mtendaji wake wa hakika lakini akaegemezewa yeye, hii inaitwa majazun aqli. Na nimejaribu kukueleza ili tuingie katika kaida yetu, alafu fafanuzi ya sherehe ya kitabu tutakuja kuiendeleza baadaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh anasema faslun, yani kitenganishi baina ya kule isnadu al-khabari na hii isnadu al-aqli. Kwa kitenganishi kinatutenganisha huko nyuma na huku tunapokwenda. Fil isnadi, na tulisema isnadi ni nini? Ni muunganiko wa maneno mawili, na tumeshaona isnadi na aqli inakuwaje. Ni kitendo au kile ambacho kiko katika maana ya kitendo au kinachukua nafasi ya kitendo kwa mwene yule, kwa fa'il mwenyewe. Sasa ima iwe ameegemezewa kile kitendo kwa hakika ama nje ya hakika. Kwa hiyo tunasema isnad al-aqli ni ule mchanganyiko wa neno hili na lile katika sentence. Sheikh anasema wali haqiqati, ina hakika, wa majazi, na ina majazi. Elewa vizuri kabisa kaka, kidogo kimekaa ugumugumu. Warada al-isnadu, Imekuja isnadi kwa maana kwamba katika hakika kuna isnadi inaunganisha maneno, tukajua hapa ni isnadu fi'li ila fa'ilihi alhaqiqi, na katika majazi kuna isnadu fi'li ila ghairi fa'ilihi alhaqiqi. Isnadi imekuja kuunganisha maneno kwa wali haqiqatu majazi, kwamba hakika na majazi warada imekuja alisnadu. Kuna kitu kinaitwa isnadu, kuunganisha maneno katika jumla inayoelezea hakika na jumla inayoelezea majazi. Lilaqli, yani katika majazi la aqli, mansubaini, ambayo inakuwa imenasibishwa lihaqiqatin au limajazi. Ile sentence inakuwa imekuja kwa hakika au kwa majazi. Na mifano urudi nyuma utakuwa umeelewa hii sentence vizuri hapa ninayokufafanulia. Ama almubtada au ile iliyoanza ambayo ni hakika, tunasema sasa ile isnadu alhaqiqiya, yani kitendo kukiegemeza kwa mfanyaji wake wa hakika. Ama almubtada, ama iliyoanza ambayo ni hakika, isnadu fi'li ni kuegemeza kitendo au mudahihi, au kile kinachofanana na kitendo au kinachochukua nafasi ya kitendo au kilicho katika maana ya kitendo, ila swahibihi, kwa mwenye, yani kwa mfanyaji wa hakika. Ila swahibihi, kwa mwene kitendo mwenyewe, mwenye uwezo wa kukifanya kile kitendo. Ka mfano, ka faza man tabattala. Sikiliza, faza ni fi'il, man ndio huwa failu mwenyewe huyo, kwamba amefaulu ambaye tabattala, atakayeabudu. Je, ni kweli mwenye kuabudu hafuzu? Tunasema innal muttaqina mafaza, kwamba wacha Mungu ni kufanya amali ndio atakaofaulu. Kwa hapa ni isnadul haqiqiyan, ambao kule tumeshasema kitendo kikiegemezwa kwa mfanyaji wa hakika, sio kwa kuwazima maneno, inaitwa nini? Majazi lughawi? La, inaitwa haqiqatu lughawi. Tumesema inaitwa nini? Haqiqatu lughawi, au unaweza kusema haqiqatun aqli. Kwa hiyo inakuwa haqiqatu lughawi au haqiqatun aqli. Ni wakati gani? Pale ambapo kitendo kitaegemezwa kwa mwene jambo lake mwenyewe wa hakika, anaweza kukifanya lile jambo. Kwa hatuwezi kusema majazu la aqli, hapana. Hapo maneno ni mawili katika misamiati, utasema haqiqatun aqli, utatumia neno hilo, au ukatumia haqiqatu lughawi, kama hapo Sheikh amefanya ameposema hiyo sentence yake, faza man tabattala. Faza ni fi'lu madhi, man ndio fa'il mwenyewe, tabattala mwenye kuabudu. Kwa hiyo kitendo cha kufaulu kimeegemezwa kwa mwenyewe mwenye kuabudu. Kwa hiyo hiyo ni haqiqatu lughawiyu au haqiqatun aqliyya. Aqsamuhu, na vile vigawanyiko vyake ambavyo nimeshavisema, min haythu al-i'tiqadu, kutokana na istilahi ya itikadi ya mwenye kuamini. Wa waqi'un arba'atu tufadun, na hutokea katika migawanyiko minne ambayo hupatikana hiyo faida, hufidisha. Kwa hiyo hapo kaida yetu, kwa maana beti zetu tumemaliza. Kwa hiyo tumechokuja kukiona hapa, tumekipata kitu kinachoitwa haqiqatu lughawi. Haqiqatu lughawi ni wakati gani? Ni wakati kitendo kitaegemezwa kwa mfanyaji wake wa hakika, au unaweza kusema haqiqatun aqli, pia kitendo kikiegemezwa kwa mfanyaji wake wa hakika. Ama tunaweza kusema majazi la aqli. Majazi ya aqli ni pale kitapoegemezwa kitendo kwa ambao si mfanyaji wake wa hakika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wepesi. Tukija kwanza tutaanza sasa ufafanuzi wa shekhe, na zaidi ya mengine tutayapata humo katika sharhe, na baada hapo na sisi tutaongeza kile tutachojaliwa katika ufafanuzi. Kwa hiyo yashike haya, na ndiyo Kaida yetu hiyo ya ubeti wa 50 na 51 na 52. Kwa kuna migawanyiko hiyo ambayo tumeiashiria. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.